Unajua nimekuita kwenye huu ubao Kamwe.
Unataka kutuingiza kwenye mfumo wewe.
Mm.
Tutazungumza kwanza kuelekea mechi yenu ya kesho, maandalizi ya mchezo.
Mhm.
Najua utawaita mashabiki wa Yanga na kesho watu watapata mechi nzuri zaidi na zaidi.
Mm. Mm.
Lakini lengo la kukuita kwenye huu ubao, mimi sijui, pamoja na yule msikilizaji ambaye anatusikiliza hivi sasa, japokuwa wachambuzi wanazungumza na wewe upo karibu zaidi na Folz, huwa anatumia mfumo gani?
Mm. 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 Mm.
Hebu tusaidie kupitia huu ubao.
Mm. Sasa leo mimi sitagusa huu ubao kabisa,
Okay.
Hutogusa.
sitaugusa huu ubao kwa sababu mfumo ambao anautumia Romain Folz kesho pale Benjamin Mkapa ndio utakwenda kuonekana.
Kwa nini? Naam. Naam.
Ukiangalia kwenye page ya Yanga sasa hivi tumepandisha artwork inayosema
Mfumo umekubali.
Mfumo umekubali.
mfumo umekubali.
Umekubali.
Kwa hiyo huko nyuma ulikuwa
Unanielewa bwana?
Nasikia.
hujakubali mfumo.
Ehe, unajua
Fuatilia kwa
Ali, huko nyuma mfumo ulikuwa hujakubali.
tulipo sikiliza Jessica, tulivyokuwa tumeanza msimu, kama kuna mwalimu kafanya rotation kubwa
Ndio.
Tanzania hii toka ligi imeanza mechi zote ni Romain Folz, na amekuwa na guts ya kufanya rotation juu, midfielder mpaka mabeki.
Beki ya.
Umeelewa? Hiyo ni quality hiyo. Sasa mlikuwa hamjaona Romain Folz akitaka kufanya ubaya anafananaje. Kesho pana majaliwa ya Mwenyezi Mungu ndio mtakwenda kuona.
Na kwa nini alikuwa anafanya hivyo? Lengo lilikuwa nini?
Swali zuri sana. Ukiangalia Romain Folz ameipata timu yake.
Naam.
Jeff usiondoke. Njoo hapa. Kapata timu yake yote tarehe 11 ndio kapata timu yake yote.
Naam.
Wachezaji wa kwenye national team wamerudi wote, ndio kawa na timu yake.
Naam.
Tarehe 12 Yanga Day. Sisahau hili jambo.
Mm.
Tarehe 16 Dabi.
Dabi.
Tarehe 19 Champions League.
Oh.
Timu kapata tarehe 10, tarehe 12 kacheza Yanga Day, tarehe 16 kacheza Dabi, tarehe 19 Romain Folz kacheza Champions League.
11.
Mm.
Ndugu zanguni, kwa namna yoyote ile Romain Folz asingeweza kuwa na best lineup yake based on anavyotaka timu icheze kwa muda huo wa siku moja siku mbili, unless muwe mnachambua mpira kwa propaganda.
Yeah. Naam. Mm.
Lakini kwa science ya mpira hakuna mwalimu angeweza kupanga timu yake. Ndio maana ukiangalia rotation yake, kwa mfano ameanza na Azizi Andabwile mechi ya dabi, amecheza Duke, amecheza Mudathir.
Naam.
Why? Kwa sababu ukiangalia Aziz, Duke, Mudathir, hii pair ilikuwa toka last season.
Naam. Ni kweli.
Alikuwa achezi Andabwile, lakini alikuwa ana operate kila siku. Ni ngumu sana leo hii out from nowhere Bala Conte ambaye alikuwa anaitwa national team ya Guinea pia naye amekosa siku nyingi za maandalizi kwenye pre-season kwa sababu alikuwa anakwenda kwenye national team, aje from nowhere alinki yeye, alinki na Max.
Shikilia hapo Kai, muulize hilo swali tena. Ali Kamwe amebainisha kwamba kuanzia kesho mfumo umekubali.
Mfumo umekubali.
Kwa nini awali mfumo ulikuwa haujakubali?
Awali kwa sababu ya factor nilizozielezea za kimpira kabisa.
Naam. Naam.
Timu yetu Young Africans kambini kukamilika ilikuwa ni tarehe 11 baada ya CHAN kumalizika, lakini pia FIFA break ya World Cup qualifier na yenyewe ikawa imemalizika.
Naam.
Wachezaji wetu takriban 6 mpaka 7 wakawa wamerejea kwenye kambi yetu. Kuna ambao hawakuwepo kabisa na Romain Folz, na FIFA break ilipokuja tarehe 1 kuna ambao waliondoka, likes ya kina Bala Conte, kina Duke Abuya kwenda kwenye mataifa yao, kina Ekua, hao wote wakawa wameondoka.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tarehe 11 ndio timu ilikuwa imekamilika kambini.
Okay.
Mwalimu alikuwa anataka kufanya nini tarehe 12? Tulikuwa na mechi ya Yanga Day.
Yeah.
Nasema ni mechi ya kushowcase, kwenda kuonyesha wachezaji wote uliokuwa nao.
Yeah.
Na ndio maana ukifuatilia ile mechi, wachezaji ambao walicheza dakika nyingi kwenye Yanga Day ni ukuta wa Asinki na Mwamnyeto.
Mm.
Lakini wengine wote walicheza dakika, kuna ambao pata dakika 45, baada ya hapo wengine dakika 10, 15, 20 mpaka wakacheza wote.
Yeah.
Kasoro tu Casemiro nafikiri na Ninju.
Na Ninja.
Yeah.
Lakini wengine wote walipata dakika. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ya kushowcase.
Yeah.
Haikuwa mechi ambayo unakwenda kuona kitu. Siku 4 baadaye akatakiwa kucheza ngao ya jamii.
Mm.
Na sasa sio ngao.
Akataka kucheza Kariakoo Derby.
Yeah.
Unajua kuna ngao ya jamii unacheza na Fountain Gate.
Yeah.
Alafu kuna ngao ya jamii unacheza na Simba Sports. Ni mechi tofauti kabisa. Ni dabi na ni mechi yake ya kwanza. Tuna wachezaji wengi ambao hawajawahi kucheza dabi, wapya wamekuja.
Mm.
Na public inataka wachezaji waingie kwenye kikosi cha kwanza.
Yeah.
Mimi nilipongeza sana Romain Folz. Kafanya maamuzi magumu. First half kaanza na wachezaji wote ambao walikuwa na timu msimu uliopita. Ile peke yake ilitosha kuonyesha kwamba huyu mwalimu anajua nini anachokihitaji. Ilikuwa ni mwalimu wa mihemko, siku ile angetia Lasini Kuma, angetia Dumbia, angetia Ekua, ili mradi wapi waonekane.
Mm.
Lakini alizingatia mahitaji ya timu kwa maana ya matokeo na nini naweza kukifanya kwa muda huu tupate matokeo.
Okay.
Akaleta best 11 yake ya msimu uliopita. Alipotoka Aucho akamweka Azizi Andabwile, kwa sababu Azizi kafanya sana mazoezi na ile timu. Kwa zile pattern za kucheza anazijua.
Mm.
Na alhamdulillah first half tukaweza kuwa contain Simba. Yes, wali create nafasi, hawakuweza kufunga, lakini tuliweza kuwa contain in terms of sisi kucheza. Second half, baada ya kugundua kwamba tayari tenki la hawa lishaanza kukauka, akamleta tu Mohamed Dumbia. The rest is history.
Mm. Yeah.
Mpira ukabadilika. Ile ilikuwa picha ya pili, mwalimu anaweza pia kusoma mbinu za wapinzani akaja na majibu. Tukashinda Kariakoo Derby tarehe 16. Tarehe 16 hiyo hakuna muda wa kurudi mawanja mazoezi. Watu wameruhusiwa, wamekwenda majumbani kwao kuchukua nguo. Saa 7 tuko airport.
Mm.
Tunasafiri kwenda Angola. Mazingira ya Afrika mnayajua jiografia yake. Tumetoka hapa saa 10. Tumefika Ethiopia saa 2. 4 hours tumekaa pale kusubiri transit, kuunga ndege kwenda Angola.
Mm. Yeah.
Tumefika sisi Angola, shekhe, kila mtu yuko hoi. Hakukuwa na training tarehe 17. Watu wakalala. Tarehe 18 minus 1 kwenda kwenye day, kwenye game. Ndio tukaenda kufanya mazoezi ya kwanza na ya mwisho.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Ya kwanza na ya mwisho. Kabla hatujacheza ile mechi, na hichi kitu nafikiri mnakisahau wote, mlikuwa mnaichambua Wiliete ya Angola as a surprise package kwenye Champions League.
Mm.
Kweli, kwa sababu wameinvest vya kutosha. Umeelewa? Wana wachezaji ambao ukiangalia profile zao unaogopa. Hawa jamaa bingwa pale ni Petro Atletico Angola. Hawa jamaa akampasua Petro kwenye ligi. Kashika nafasi ya kinga, kampasua Petro. Muscles ya kiuchumi ya Wiliete ya Angola ameweza kusajili strikers kwenye timu ya Petro Atletico, timu kubwa. Yani kwa mfano sasa hivi hapa timu kama Singida au TRA, si ndio imekuja hapa TRA? Usikie tu msimu huu unakwenda wamemchukua Prince Dube.
Ndio.
Kwa akili ya kawaida lazima uwe na tahadhari, na ndicho mwalimu alichokichukua hicho. Hatuwajui, hatujawaona, camp yao wamefanya Ureno, hamna anayewajua. Hauwezi ukaenda away ukafungulia booster.
Yeah.
There is no way ukafanya hivyo. It's a Champions League. Ni home and away. Ukifungulia pale ukichukua tatu, mechi ya pili inakuwa ngumu nyumbani. Kwa hiyo mwalimu akaja na defensive approach, tutulie, tuwatazame. Tulivyowatazama tukagundua kwamba hawa watu japokuwa wana ubora, lakini quality yetu ni kubwa kuliko wao.
Yeah.
Wanafungika.
Rudini kaangalieni goli aliyofunga Aziz Andabwile. Kalifungia akiwa wapi? Kwenye zone ya Wiliete. Defensive midfielder wa Yanga ambaye mechi ilianza alikuwa anacheza karibu na center defender.
Ulikuwa ni umbali wa mita 35 kama sikosei.
Si ndio? Akaweza kusogea juu, akapress. Maana ule mpira soka alipigiwa pass, aliupress ule mpira akauiba kwa striker wa Wiliete na akaweza kushoot.
Yeah.
Tayari tukaanza kubadilisha mentality kwamba okay, tuende tukawashambulie. Na ile mechi sasa ambacho mimi kimenishtua. Mjadala namba 1, Yanga haijacheza vizuri Angola hii. Mjadala namba 2, Dube amekosa sana magoli.
Yeah.
Sasa magoli yake yakosaje kama timu haichezi vizuri?
Kwa maana timu inatengeneza nafasi.
Manake mjadala wa kwanza ilikuwa Yanga bana pro mkononi. Wa pili huyu Dube anakaa benchi huyu. Katunyima magoli. Tulitengenezaje hayo magoli kama timu haichezi vizuri?
Yeah.
Lakini mimi sasa nikaomba ruksa kwa viongozi wangu. Na kama mmegundua hichi kitu, mimi sijatoka mbele kumkingia kifua Romain Folz kwa sababu kocha huyu ni mpya shekhe.
Yeah.
Amekuja kwenye timu imechukua mataji 5 last season. Si ndio?
Mm.
Tukijenga mazingira ya kuwa comfortable kwenye kiti chake, ata relax. Unashinda goli 3 away, alafu unawasha simu unakuta Messi wanakuambia aliyecheza vizuri. People wana demand zaidi.
Yeah.
Kocha yule na miaka yake 35 Atakuwa ameshajua kwenye ubongo wake, nimekuja kwenye timu kama Real Madrid ya Afrika.
Yeah.
People wana demand zaidi, kila anavyoitwa leo people wana demand kupata matokeo mazuri, wana demand performance nzuri.
Ndio.
Nikafunga mdomo wangu. Tumetoka pale, tumesafiri, tumerudi hapa, tumetrain siku mbili, ligi inaanza na Pamba. Ligi inaanza na Pamba.
Na Pamba.
Mwalimu anatambua ana mechi tatu ndani ya siku 7. Ana mechi tatu ndani ya siku 7. Hakuna mwalimu angechukua timu ile A aweke tena pale booster zile zile. Lazima ufanye rotation.
Yeah.
Na rotation ya Yanga kwenye mechi ya Pamba, kama mmeangalia vizuri, ilifanyika pale kwenye kinu pale, kwenye mpira unapochezwa, kwenye eneo la midfield. Tulikuja na pair mpya. Tulikuja, huyo alikuwa anaelezea, tulikuja na Balakonte, tulikuja na Lassine Kouma, tulikuja na Max Nzengeli. Pair mpya. Hao midfield watatu hawakuwahi kucheza pamoja huko nyuma.
Na ni kweli.
Huko nyuma alikuwa anacheza Azizi, Duke na Dumbia. Lakini hii mechi na Pamba alianza na pair mpya.
Na bado haija connect. Huo ndio ukweli.
Na mimi baada ya mechi nilikuwa mtu wa kwanza kusema first half hatukucheza vizuri. Nilikuwa mtu wa kwanza.
Nimesikia. Nimeona.
Hatukucheza vizuri. Issue sio goal tuliofunga Lassine Kouma. Issue ilikuwa tunavotoka hapa kwa Diarra kuja kwa Max namba 10 wetu. Ndio ilikuwa issue first half.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu rotation iliyofanyika ilikuwa player wana struggle. Hawajapata muda wa kutosha wa kutrain. Baada ya kurudi kwenye safari ndio pair mpya ikapangwa ianze kwa ajili ya kupumzisha wengine tuweze kutumia kwenye mechi ya Champions League.
Okay. Umezungumza vizuri sana Ali Kamwe, na kwenye hii kikosi tutazungumza mengi sana. Hebu tujali kwanza hali ya kikosi kwa ujumla wake kuelekea mechi ya kesho, wachezaji ambao watapatikana katika mchezo wa kesho, ambao watakosekana, halafu tuendelee sasa pia kuzungumza baadhi ya wachezaji hawa maingizo mapya ambao mmewaingiza.
Sawa. Hali ya timu bwana iko vizuri.
Naam.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi hii ya Pamba haijatengenezea majeraha yoyote kwenye kambi yetu.
Okay.
Mchezaji pekee ambaye tutamkosa siku ya kesho ni Clement Mzize. Ana majeraha ya muda mrefu. Nafikiri stori zake wote mnazijua. Ana majeraha ya muda mrefu toka anacheza CHAN. Hakuwa fit 100%. Toka anakwenda kwenye zile mechi za qualifier kombe la dunia hakuwa fit 100%.
Okay.
Akarudi kwetu tukamtumia kwenye dabi kidogo, lakini mechi ile ya Angola kuna move moja tunaelekea mwisho wa kipindi cha kwanza, ulipigwa mpira wa juu hivi kwenye bench hapa. Akataka kustretch hivi, alipotua chini ule mguu ambao unauma ndo akatua vibaya.
Ukatua vibaya.
Okay.
Kwa hiyo ni kama akashtua sasa. Alikuwa na maumivu lakini akashtua ile jeraha lake. Tumeenda kumfanyia vipimo, alhamdulillah jeraha halijakuwa kubwa. Unajua katika eneo sensitive kwa mchezaji ni goti. Mchezaji ukisikia goti limepata shida, kama kiongozi kidogo unakuwa na mashaka, lakini goti lipo salama, kapata tu uvimbe kidogo pembeni hapa ya goti.
Changamoto.
Yeah.
Na kuna utaratibu wowote labda wa hilo jeraha kumfanyia operation ili?
Hapana, sasa ndio maana tulikuwa tumempeleka kwenye vipimo, sababu hofu ya kwanza ilikuwa ni operation. Lakini baada ya vipimo kuonyesha ni kwamba anatakiwa tu apumzike, afanyiwe zile dawa za kuchua kawaida, ili ule mguu sasa uwe sawa.
Oh.
Hajapata matatizo yoyote ya ndani.
Lakini jeraha litaendelea kubaki.
Alikuwa na uvimbe ambao kitaalam sasa hapa inabidi upate daktari yule. Ana maneno yake ya kitaalamu alikuwa ananiambia sio kuna mfupa fulani, mshipa fulani hivi kama umevimba hivi na nini, kwa hiyo unampa maumivu.
Yeah.
Kwa ule mshipa akitulia unarudi kuwa sawa, na kuna dawa anampa za kumchua, unarudi ukishakuwa sawa. Manake kama ingekuwa na shida ya ndani ya goti, goti shaka huwezi kucheza. Hata ile chana asingeweza kucheza kama ingekuwa na shida ya goti. Alikuwa na maumivu, lakini alikuwa hajui maumivu haya yanatoka sehemu gani.
Okay.
Kwa hiyo maumivu alikuwa anakwenda akipoa anaweza akacheza, lakini baada ya juzi kutonesha lile eneo hivi kuongezeka, ndio akaenda kufanya vipimo. Na sisi tukawa tuna wasiwasi kweli kweli kwamba inaweza ikawa ni shida kubwa, lakini alhamdulillah shida imekuwa ni ya kawaida ambayo hata kesho angeweza kucheza, lakini tumekubaliana huyu mtu anatakiwa apumzike.
Yeah. Yeah.
Tunamhitaji sana Mzize. Je, kunapofika pale Disemba Januari pale huwa panachafuka pale shehe, unahitaji timu yote iwe fiti pale.
Pazito
Kwa hiyo Mzize ndo pekee ambaye hatakuwa kwenye, wengine wanaweza wasiwepo kwa sababu za kiufundi.
kabisa.
Kwa sababu hatuwezi kucheza watu wote 28 pale.
Kabisa, kama umezungumza vizuri sana. Bila shaka kila kitu tayari mlishakimaliza Angola kule kushinda goli 3-0. Mechi ya kesho ni kama mnakwenda tu kumalizia hivi.
Onyesha mfumo.
Na kesho sasa sio mechi tu ya kufuzu.
Kwa ajili ya mfumo.
Kwanza lazima unajua tukubaliane kwenye Champions League it's all about records.
No. Yeah.
Unapata nafasi ya kutengeneza rekodi, tengeneza. Kwa mfano sisi mwaka jana mechi 4 za hatua mbili hizi za awali Tulifunga goli 17
Yeah.
Mm.
last year.
Mm.
Mechi 4. Hatua ya kwanza na hatua ya tulifunga goli 17.
Yeah.
Mwaka huu tunatamani kuongeza zaidi. It's all about records. Si ndio eh?
Yeah.
Lakini haimaanishi kwamba hatua hizi ni hatua rahisi. Mmeona matokeo ya Berkane?
Yeah.
Yeah.
Kang'ang'aniwa kule Togo 1-1.
Mm.
Berkane huyo ana watu wote, ana experience, ni bingwa, kashindwa kutoboa Togo away. Kwa hiyo unaposhinda away, mimi ndo maana timu za Tanzania mjadala ulivyoanza kwamba hazijafanya vizuri away, performance ilikuwa iko chini, lakini timu zote nne zimerudi na ushindi.
Mm.
Tungekuwa sisi wabongo ni watu positive, tungechukua upande wa kuzipongeza timu zetu nne, zimekwenda nje ya mipaka, zimeshinda mechi huko.
Kwa hiyo kamwe hata kama timu haijaonesha kiwango kizuri licha ya kwamba imeshinda, watu wasikosoe kamwe.
Kaka, nataka ni no, nielewe vizuri.
Sio nne tu tena hapo umewasahau KMK.
No. No.
KMKM, yes. Sorry bwana, watu waliwie radhi.
Naam.
Issue sio kucheza vizuri.
Naam.
Sisi wabongo hapa ndio mabingwa wa kusema Al Ahly inacheza vibaya, timu ya kawaida. Mwisho wa siku Mei anapiga fainali Al Ahly.
Ni kweli?
Huwa tunasemaga Al Ahly, yani tuwaelewi, tunaona tu ndege wako unga, yani hawa tumewakosa hivi tu.
Wako unga.
Sare kwa Mkapa au katuweka moja au tumemfunga moja. Hawa wako unga, hawafiki mbali. Ikifika Mei au June wao ndo wanapiga fainali pale. Sheikh, Champions League is all about result.
Yeah.
Yaani Champions League hakuna mambo, nobody atakumbuka ulipiga pasi 8,000.
Mm.
Watakumbuka ulifuzwa hatua hii ukaenda hatua inayofuatia. Ndio Champions League. Na ukiangalia wenzetu wa North kwa miaka hivi karibuni walikuwa wanatuachia hapo tu. Sisi tulikuwa tunaachiwa mpira, sio Simba sio Yanga, mechi ya timu ya kaskazini. Sisi tulikuwa tuko beta kwenye possession. Wow.
Mm.
Tunajisifia tumeupiga mwingi, alafu tumeshonwa.
Lakini hali tafsiri ya kucheza vizuri ni kumiliki tu mpira peke yake.
Tafsiri ya kucheza vizuri shehe, namba moja ni matokeo. Hiyo ni standard ya kidunia.
Ndio maana hata Mourinho kwenye fainali ya 2016 ile ya Europa na Ajax, watu walimuuliza wakamwambia fainali sio za kucheza mpira, fainali ni za kushinda.
Okay.
Na kuchukua makombe, okay.
Alafu nikwambie sasa, nimsaidie ndugu yangu, issue ya Yanga na kutokucheza vizuri, it's not about result.
Mm.
Mashabiki hao unaona wa Yanga wanachokiulizia ni club identity.
Mm.
Utambulisho.
Walichokizoea kwamba falsafa ya Yanga ilikuwa ni kampa kampa tena, tunapiga pasi 8,000 ndo tunakufunga.
Hawakioni.
It's not about kufunga magoli. Hizi kelele za wanayanga, it's about identity. Umeelewa kwamba kwa hiyo ikitokea kwa mfano alikuja hapa Said Ramovic.
Yeah.
Yeah.
Alikuwa apigi pasi yule baba.
Gusa achia twende kwao.
Ilikuwa ni gusa achia kamba.
Mapema.
Mashabiki walivyoanza kuadapt. Kwa maana sisi tunafanya high line pressing, tulipokonya mpira kamba.
Mm.
Kipindi cha kwanza Yanga anaongoza 3-0, goli 4-0. Mashabiki wakaanza kupenda. Okay, tumepoteza identity ya kucheza ile wanasema club philosophy imepotea, lakini kilichokuja tumekiadapt na tumeweza kufanya vizuri.
Mm.
Na nikupongeze, ile slogan ilienda sana.
Okay, mimi
Gusa achia
gusache
Twende kwao.
twende kwao.
waliinogesha.
Kwa hiyo sasa tunakuja na mfumo umekubali.
Au mfumo kubali kwa kesho tu.
Okay, mimi nataka nifahamu kitu
Hii ni
Ila ina make sense.
kimoja.
maalum kwa kesho tu. Kwa
Ali
Sawa.
hiyo yale maswali, maoni, uchambuzi na nini kesho sasa
Ndio yatajibiwa.
Naam.
tumemwambia mwalimu kama ni sikukuu, Idi au Christmas, kafungue ile kabati, toa ile nguo nzuri tuivae kesho Benjamin Mkapa.
Jessica?
Okay.
mimi
Jessica?
Ngoja Jessica aulize.
No.
Mmekuwa na utaratibu wa kudedicate mchezo kwa mchezaji au mtu mwingine tofauti. Kesho pengine mmededicate kwa nani?
Hapana, kesho dedicate kwa mtu yoyote. Kesho ni siku ambayo no, kesho ni siku ambayo tunataka tukate kile kiu cha watu.
Au ndio kwa kocha?
Wanataka kuona sasa, kwa sababu unajua hata mwalimu juzi aliongea, the more unafanya rotation ndo the more unaanza kustruggle kwenye wachezaji kuelewa, kwa sababu ukikaa muda mrefu wa wachezaji, let's say unapata labda miezi miwili na timu yako, ina maana ukimpanga Mkae, ukimpanga Hansi, ukimpanga Jeff, kila mmoja ana falsafa mwalimu anachokihitaji.
Mm.
Tusha train sana.
Yeah.
Lakini sasa hivi angalau kuna wale ambao mwalimu ameshakaa nao muda, ambao wanajua hawa ndio best 11 yetu, twende tukacheze.
Mm.
Ndio kesho nataka tuionyeshe.
Bana patamu sana. Ally Kamwe kiukweli. Ukiacha tetesi za usajili za Feitoto, mchezaji mwingine ambaye usajili wake ulitikisa nchini hapa ni Bala Conte.
Na watu wanataka kuona vitu vyake uwanjani anapokuwa na mpira, passing, namna anavyolinda back four pale. Watu bado hawajaona hicho kitu kwa Bala Conte. Je, ni usajili ambao huu mmepatia kweli kweli ama tuendelee kuwekea mashaka?
Swali lako la majibu haya tofauti.
Mawili. Naam.
Jibu la kwanza, Watanzania hawamuheshimu Azizi Andabwile.
Oh.
Ndio jibu la kwanza. Kwa sababu unapokuwa na wachezaji wawili mpaka watatu kwenye eneo moja, mmoja akawa anapata nafasi ya kucheza, alafu watu wote mkaa mnajadili wa pili ambaye hachezi, tafsiri yake wote hamumuheshimu anayecheza.
Yeah. Ni kweli.
It's not about usajili kutrend.
Kwenye hilo napiga tiki 100%.
Hilo ni jibu la kwanza. Watu hawamuheshimu Azizi Andabwile.
Naam.
Hawaheshimu kwa nini yuko Yanga.
Mm.
Naam.
Yaani alitoka Singida yupo Yanga. Hawaheshimu quality ambayo yuko nayo.
Lakini huo umekuwa ni mwendelezo yani wa wachezaji wa nyumbani, hata kama wanacheza vizuri wanachukuliwa kawaida.
Sasa lazima ifike mwisho. Na kwenye mpira kama hivi, timu ukianza na hiyo mentality, hawa wazawa, hawa foreigners,
Naam.
Mm.
ndiko na kuivunja timu.
Ni
Au pengine na nyinyi mnaitengeneza hiyo attention kwamba kuna wachezaji mnavyowasajili mnawapa tagline kubwa afu wengine mna
No. Sasa usajili kwa mfano, usajili unajua ni biashara.
Mm.
Yes, hizi ni biashara.
Mm.
Ndio maana unasikia Madrid mwaka ambao walimsajili Ronaldo 2009, si ndio? Sio kwamba alisajiliwa Cristiano peke yake. Walisajili wachezaji wengi, lakini aliyekuwa kwenye headline alikuwa Cristiano.
Yeah.
Yeah.
Si ndio? Manchester hapa tumesajili wachezaji wengi hapa season hii.
Yeah.
Lakini tumeweza kumweka pale Cunha, at least watu wamzungumze.
Mm.
Lakini wengine wapo, kwa ile ni biashara. Tuna kipindi hicho tunataka tuuze jezi, tunataka tufanye hizo kwenye application tuingize pesa, watu waje wafuatilie.
Yeah.
Tuna tamasha la kuja la Yanga Day, wanataka watu wawe na hamu ya kuja. Kwa hiyo ni issue ya biashara usajili.
Mm.
Naam.
Okay.
You can hype anyone unayemtaka.
Haya.
Lakini issue ya team sasa inabakia kuwa wachezaji 28 mpaka 30 walio kwenye timu, they have to fight kupata namba kwenye kikosi cha kwanza.
Mm.
Sahi.
It's not about wewe umezaliwa Musoma, umezaliwa Ngarenaro au umetoka Bamako Mali. Ni kiwango unachokuja nacho kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa namba moja, mimi natamani huu mjadala ungekuwa positive, watu kumheshimu Azizi Andabwile
Yeah, sure. Azizi.
Andabwile. Naam.
na kuto kukimbilia kusema kwamba huyu kafeli, kwa sababu unajua lipo jibu la kwanza, sijaenda jibu la pili, jibu la kwanza
Kwa nini Bala Conte acheze?
Naam.
madhara yake ujue ni nini. The more mjadala ambao Watanzania wanaendesha wenyewe, ndio the more unampa pressure kocha, anasema okay, ngoja nimweke huyu ambaye
Mm.
Wenyewe wanamtaka.
ni watu wanamtaka. The more timu inakwenda kupoteza, taifa inakwenda kupoteza defensive midfielder bora ambaye sasa hivi akicheza Simba au Yanga, huyo mchezaji anapata experience ya mechi za kimataifa. Ikija AFCON December hapa, tuna mchezaji ambaye ameshapata mechi za kimataifa za kutosha, angeweza kusaidia timu ya taifa.
Na kwenye eneo hilo tuna uhaba, tumeona kwenye chani hapo. Tuendelee.
Umeelewa? Hatuna uhaba, tunaye Kagoma.
Ni sawa.
Simpunguze na huyo, mwache
Swadakta.
Yupo lakini wanahitajika sina wengine.
akapate red card kule. Sasa jibu la pili.
Naam.
Jibu la pili linakuja sasa kwenye muundo wenyewe wa timu.
Yeah.
Mwanzoni nimekutajia hapa namna ambavyo Romain Folz amepata shida kuipata timu yake yote. Na mkiwa wa kweli ndugu zanguni, mkiwa wa kweli.
Mm.
Hata nimeona mijadala hii sasa hivi, mimi sijaingilia kabisa mijadala. Even timu nyingi hapa sichezi vizuri. Even nimeangalia mechi ya Azam, they don't perform. Nimeangalia mechi ya Simba na Fountain Gate jana, they don't perform. Hata ya nini ya kule Botswana sijui.
Singeli.
Mm.
Ha perform kwenye level nasema yes.
Cha muhimu ni kupata matokeo.
Umeelewa? Yeah. Kwa nini? Kwa sababu walimu wote hawa wa hizi timu kubwa hawakupata nafasi ya kuwa na timu zao zote kwenye pre-season. Hiyo fact tunaisahau. Hakuna mwalimu ambaye alipata muda wa kuwa na timu yake yote. Nazungumzia timu yake yote. Unajua mchezaji ambaye ana national team status, maana yake huyo mchezaji alifanya vizuri kwenye kikosi cha kwanza, ndio maana akaitwa.
No.
Sio unaelewa vizuri eh?
Mm.
Kwa hiyo ukiona mtu kaitwa national team yake, maana yake kuna kitu alikifanya ndio akaitwa. Kwa hiyo huyo mtu sio mtu wa kawaida. Lazima ana impact au ana athari kwenye kikosi cha kwanza.
No.
Umeelewa? Sasa sisi hatukupata huo muda. Bala Conte wakati mwalimu anaanza kuchanganya naye akapata call up ya kwenda Guinea. Wakati huo kumbuka, namba 6 ambaye kapata muda wa kutosha na kocha ni Azizi Andabwile.
Mm.
Oh.
Kutoka day 1 mpaka leo, yeye kutoka Avic. Kila muda yuko na mwalimu.
Yupo hapo.
Kwa namna yoyote ile, chaguo la kwanza la mwalimu kwa current situation itakuwa Azizi Andabwile. Kwa sababu kwanza amekaa naye muda mrefu na anaamini huyu ameelewa zaidi nachokihitaji kuliko kiungo yoyote.
Mm.
Yanga inaye pale Shuaboy anachezaga pale. Yanga inaye pale Casemiro anacheza pale, lakini mwalimu ka opt kwenda na Azizi kwa sababu ameona kwa muda aliokaa naye umeweza kumpa kile anachokihitaji kionekana. Kwa hiyo sisi kama viongozi we are very happy na mwalimu anachokifanya kwenye uwanja wa mazoezi na kutoa nafasi.
Oh.
Kwa mfano, mimi nikiona saizi Edmund John namkuta kwenye lineup ya mwalimu, mimi nasema fantastic.
Yeah.
Maana yake hakuna mchezaji wa Yanga atakaa tu bench for the sake of kukaa bench kwamba mimi sitatumika. Kila mtu mwalimu anaonyesha kuwa nafasi ya kucheza.
Yeah.
Kwa hiyo haya majibu mawili haya ni majibu ya kitaalamu ambayo yanafanya Balakonte usimuone umuone Azizi, lakini Balakonte anapewa nafasi.
Nimekuelewa.
Kwa mfano mimi nitakwambia mechi ya Pamba, Balakonte hakucheza vizuri. Hakucheza vizuri.
Vizuri.
Lakini sio yeye. Midfielder Yanga haikucheza vizuri, ambayo ilikuwa ina Lassine Koma, ina Maxi Mpia Nzengeli.
Sasa hapo hapo kwenye kucheza vizuri ni kutokana bado hajauelewa mfumo wa mwalimu ama yeye mwenyewe ana shida zake.
Sasa nimekuelezea vizuri hapa.
Ndio maana nimeongezea swali hapo.
Individually hakucheza vizuri.
Naam.
Ukitafuta sasa why, unakuja kugundua midfield pattern ya Yanga pia haikucheza vizuri.
Naam.
Kwa hiyo there is no way defensive midfielder akacheza vizuri kama midfielder wake wa juu wawili hawakuwa kwenye form nzuri.
Oh.
Ndio maana angalieni vizuri moment ambayo Dumbia huwa anashine. Mohamed Dumbia kutoka kwenye dabi kuja ile mechi ya kimataifa kuja mechi ya Pamba. Angalia watu ambao anakutana nao nyuma yake na watu ambao anakutana nao mbele yake. Ifuatilieni vizuri mtaona.
Muda ana Pacome Maxi
Fuatilieni vizuri mtagundua kwamba anacheza na watu ambao wana uzoefu pamoja pamoja, afu anaongezeka pale. Kwa hiyo it's easy kukaa kulinki timu kwa sababu akicheki huko anamkuta Pacome Zouzoua. Akicheki huko anamkuta Maxi Mpia Nzengeli. Hapa mbele kuna Dube. Hawa watu wamecheza pamoja last season. Kwa hiyo pale ni kiunganishi tu. Ndio maana Dumbia mnachokiona kwa Dumbia, naona mnamsifia kaka, ni 30% ya ubora wa Dumbia mnaoona.
Wewe
30%.
30% ya Mohamed Dumbia mnachokiona hichi mnapagawa ni 30%, tena kwa matamshi yake yeye.
Na kwa Balakonte?
Sijui asilimia ngapi kwa sababu bado sizungumza naye.
Okay.
Ila Dumbia ameniambia mwenyewe, naona DM watu wananisifia na kila kitu. Lakini hii kwangu ni 30%. Dumbia hamjaona bado akiwa na dribble ndugu zanguni.
bado hajaridhika na anachokifanya.
Hamjaona bado Dumbia akiwa anapiga mita 30 ngoma zinakwenda bado.
Mashuti. Mashuti haya.
Saizi anachofanya yeye ameingia kwenye mfumo ambao kazi yako ni kulinki tu. Piga simple pass, turn, piga simple pass, tucheze. Akisha adapt vizuri sasa.
No. Na hii kama inaleta tafsiri kwa hawa wachezaji wapya, maingizo mapya wa kimataifa ambao wameingia. Dumbia ndio ambaye unaweza ukampa kusema kweli mpaka hivi sasa unaweza ukatembea mtaani na kujitutumua.
Mi bado. Mi bado.
Bado hata mmoja.
Bado. Bado kaka, subiri.
Edmund John wote bado.
Subiri. Bado hata mjamuona Offen Chikola. Ndio maana naambia kwenda subra.
Chikola.
Yaani kwenda subira kidogo kwa sababu mimi sitaki kudanganya watu. Hiyo tofauti ya msemaji mimi na wasemaji wengine ni uongo tu. Mtu wa tofauti ya Ally Kamwe na wasemaji wengine waambie ni uongo tu. Ally Kamwe sio muongo. Mimi sio muongo.
Umebadilika Kamwe msimu huu.
Sio muongo mimi shehe. Nikikwambia kwamba sasa tayari, ujue tayari. Kwa mfano nakwambia leo, kesho mfumo umekubali, wewe njoo kesho. Usipoona kesho kitu tofauti, niite Jumatatu mnipige makofi wote mnichangie hapa.
Lakini hali.
Kwa sababu mimi nakwenda, mimi kaka, hakuna siku inapita mimi sijakwenda kwenye uwanja wa mazoezi.
No.
Hakuna siku. Jana nimekuwa Avic, leo ni jioni inshallah kwenda Avic. Hakuna siku siendi kwenye uwanja wa mazoezi.
Kamwe amesema mfumo umekubali. Jumatatu hapa atatua hapa.
Kama tukiona tofauti makofi yatamuhusu.
Mkiona tofauti, yani muitane wote Jumaa, wote mjae, sio mnipige, mniwambe.
Bwana, kofi langu nitali.
Wazee wa uwekezaji, wazee wa
Wap, wap.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.